Kwanza kabisa nawashukuru sana wazee wangu kwa ule umoja wenu, lakini pia katika mazungumzo imeelezwa kwamba kuna umoja wa wazee na wana katiba yao, lakini wanashindwa namna ya kujiendesha. Ili kama mkurugenzi nimelichukua na kwa kuthamini pia mchango wenu kwenye jamii, kwa sababu hakuna jamii inaweza ikaendesha mambo yake bila wazee. Vijana watafanya watakavyofanya pamoja na nguvu zao, lakini kama hawapati miongozo ya wazee hatuwezi kufanikiwa. Imeelezwa pia swala la mazingira, kuna changamoto, vyanzo vya maji, misitu, milima. Najua pia kuna mambo ya kimila katika kila eneo, ni nchi nzima au dunia mzima, kila watu wanakuwa na mila zao, wanakuwa na maeneo maalum kabisa kwa ajili ya shughuli zao za kimila. Kwa hiyo ili kupitia wataalamu wangu ofisini tutalifanyia kazi kuangalia namna gani tutaweka utaratibu wa kuvilinda hivi vyanzo vya mazingira pamoja na misitu na milima yetu, ili mazingira yasiharibiwe na vyanzo vya maji viendelee kutusaidia kwa maisha yetu. Lakini pia nitakapohitaji msaada wa wazee kama kawaida, yaani lazima tupate miongozo ya wazee. Kwa hiyo nitakapohitaji wazee wangu msaada wenu, nitaomba sana ushirikiano wenu. Nitaomba sana ushirikiano wenu, msaidie kijana wenu ili niweze kufanikiwa katika yale majukumu yangu ambayo natekeleza. Nisizungumze sana, mimi nawashukuru sana na naahidi kushirikiana na nyinyi, na naomba sana ushirikiano wenu na msaada wenu.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.